Bwana, sisi wana michezo sisi tunaiita UEFA ndogo bwana, lakini imetokana na sababu pia ya kufahamika kama ile Champions League ni ligi ya mabingwa Ulaya. Yaani wale mabingwa wote wanakutana sehemu moja tu kuhakikisha tunampata bingwa mmoja. Real Madrid, Manchester United, Barcelona, Bayern Munich kutokea katika ligi tano bora tofauti tofauti na ligi nyinginezo barani Ulaya. Sasa now story kuihusu UEFA ndogo. I hope utakuwa unafahamu nazungumzia nini. Ni UEFA Europa League. Nao pia wamekwisha toa tamko kwamba fainali na kumalizikia kwa michezo ambayo imesalia itakwenda kupigika wapi, na tamko rasmi tayari limekwisha tolewa na vimekwisha chaguliwa viwanja vinne tu ambavyo vitakwenda kufanyikia michezo hiyo ya michuano hii ya Europa League. Uwanja wa kwanza ni uwanja wa FC Cologne kutokea Ujerumani, lakini pia Duisburg pamoja na Dusseldorf na Gelsenkirchen ni moja kati ya viwanja ambavyo vitakwenda kutumika kwa ajili ya kumalizia michuano ya UEFA Europa League kwa sasa hivi. Lakini yote hii imetokana na janga la virusi vya corona, imepelekea mpaka ratiba ya michuano tofauti tofauti kubadilika. Lakini pia tumeshuhudia ligi tofauti tofauti zikiwa zimefutwa kabisa na watu wengine kutawazwa kuwa mabingwa, hususan ligi ya Ufaransa, ligi ya Ubelgiji ambapo Club Brugge walifanikiwa kutangazwa kuwa mabingwa, ligi ya Uholanzi, lakini huku bingwa hakupatikana bwana, wachezaji wakawa wanalalamika sana na kwa nini wao wasipewe ubingwa klabu ya Ajax Amsterdam. Kwa hiyo virusi vya corona vimepelekea mpaka ratiba za soka kubadilika kiasi hiki, lakini msimu ambao unafuata, habari njema ni kwamba mashabiki kuna uwezekano pia wa kurejea viwanjani kama kawaida, lakini kwa msimu huu imekuwa ni tofauti kidogo. Hivyo ndio viwanja ambavyo nimekusogezea na vitatumika kwa ajili ya michuano ya Europa League. Asante sana kwa DStv.